Akasimama Morogoro, katikati ya Msamvu, amesimama pale Mheshimiwa Rais. Aliposimama pale, ina maana watu wote, shughuli zote zikasimama. Haleluya, haleluya! Nakupa mfano huu, ndivyo ilivyokuwa kwa Zakayo, ambaye katika umati ule alijua kwamba hawezi kujulikana. Alijua nani anayenijua zaidi ya watu ninaowahudumia kwenye ofisi yangu, zaidi ya watu ninaoishi nao kwenye nyumba yangu, zaidi ya watu ninaokaa nao mtaa mmoja wa Mbondole, hao ndio wanaonijua. Lakini ghafla msafara wa Yesu Kristo Mnazareti, mtenda miujiza, ukasimama pale. Haleluya, haleluya, haleluya! Aliposimama pale Yesu, alafu ananifurahisha huyu Mwokozi aliposimama pale, na kwa sababu ni appointment, moja kwa moja hakuangalia kushoto, hakuangalia kulia, hakuangalia mbele wala nyuma, maana huko kote Zakayo hayupo. Aliangalia juu, alitazama juu, aliangalia juu. Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Alipoangalia juu akamuona nani? Alimuona nani?
Zakayo.
Akamwona Zakayo, alafu akamwita kwa jina lake, Zakayo. Zakayo kidogo aanguke, kwa sababu anakata katikati ya umati, nani ananijua? Ndivyo na wewe unavyojiuliza, ndivyo na wewe unavyojiuliza kwamba hivi mimi kweli Tanzania hii, Dar es Salaam hii, hivi nani ananijua? Yesu anakujua kwa jina lako. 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 Biblia inasema kabla haijatungwa mimba kwenye tumbo la mwanamke alikujua, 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 alikujua. Mpe Bwana makofi. Haleluya! Alikujua kabla hujazaliwa, alikujua. Anajua kwamba wewe katika umri wa miaka 45 utaenda kwa waganga wa kienyeji. Anajua. Anajua katika umri wa miaka 16 utatoroka shuleni, utatoroshwa na mwanaume, utapewa ujauzito na maisha yako yataharibika. Anajua. Usizani kwamba hajui. Watu wengi sana wazungu wanatumia, wanasema they are just making fool around. Yani ni kama vile wanafanya, yani kama vitu fulani havijulikani, lakini Mungu anajua. Kamera za mbinguni zinamulika, zinajua maisha yako, zinajua moyo wako. Yesu anajua unawaza nini. Hata hapo ulipokaa, mwangalie jirani yako, unaweza kuona tu nywele zake amesuka mabutu, lakini usijue moyo wake ukoje. Unaweza kumwangalia jirani yako ukamwona anakuchekea, ukafikiri kwamba huyu sasa ndio rafiki wa kweli, kumbe moyoni mwake anataka kukuua. Roho yake haiko pamoja na wewe. Usijiachie sana kwa wanadamu. Mwanadamu anaweza kusema anakupenda kwenye mdomo, lakini moyoni mwake anakuchukia. Moyo wa mwanadamu ni kichaka, umeficha mambo mengi, umeficha vitu vingi, lakini nani anayeweza kuuchunguza moyo? Ni Yesu peke yake. Alimjua Zakayo, alimjua Zakayo pamoja na mambo aliyokuwa anayafanya Zakayo, pamoja na hamu, shauku ya kutaka kumwona Yesu, lakini Zakayo alikuwa na mambo yasiyofaa. Sikiliza, unapenda niseme? Kama unapenda niseme? Zakayo alipoitwa jina kidogo adondoke, akaambiwa Zakayo.